Kutoka kwa quadruple, treble, double, sasa ni treble. Hii nimebaki warabe.
Kevin Masagara.
Yes.
Man City beats Arsenal at the Etihad Stadium 1 or 2-1.
Kama mwizi.
Game imekuwaje?
Ah, game kwa poa.
2-1 ishakuwa mwizi.
Ai. Bila acha nikwambie, kama si goalkeeper kwa assist Man City wangepata ni Arsenal wangepata bao wapi? Kama si goalkeeper kwa assist Havertz wangepata bao wapi? Hao wafungangi bao. Hao wafungangi bao. Na nilijua tu kawaida. Kama kawaida lazima wakule zao mbili kwenda juu.
The robot lazima ulisema lazima Chaki pia nisikia ulisema.
Ah, akiona Arsenal anajipanga. Chake akiwa hapo mambo iko sawa. Yes, mwenye ametuangusha leo
Antoine.
Semenyo. But ni sawa. Tumemsamea juu tumewin. Tumepata ushindi.
Game imekuwaje?
Akimekuwa best.
Yeah.
Arsenal lazima tu wange lose. Ah, hawakuwa na nguvu. Hawakuwa na chochote ya kunini kupata kwa hiyo game. Hata wao wanajua walienda kwa hiyo game kujaribu kama wanaweza pata draw. Lakini Man City sasa hawapendi draw. Juu wanataka ligi yao. Ligi umeona imewekwa hapo. Guardiola aache. Ligi imebebwa imewekwa hapo kwa Sky, kwa stand. Etihad. Guardiola aache.
Premier League walichukua the Premier League trophy 2025-26.
Yes.
Wakaweka pale Etihad Stadium.
Yes.
Do you think that that was a strategy to scare Arsenal players away?
Ilikuwa tu Guardiola ione na iende sasa by force.
Huh?
Guardiola karibu aiwache.
Huh?
Juzi juzi tulikuwa tumelewa tunasema ati ligi imeenda.
Sio tuli. Sema uli.
Tulilewa hata na wewe.
Wewe na nani?
Hata wewe ulilewa.
Mimi nikalewa.
Lakini sasa nikwambie, hiyo ligi ilikuwa Arsenal wawini na macho. Kwa macho. They were to win it with their eyes.
Walisema utaona lakini hautaguza.
Yes. Na mama ilikuwa hivyo.
Play analysis.
Wamejibamba. Hata nikwambie, leo Saka ameona ligi, Premier League.
Saka ameiona venye inakaa.
Saka ameiona. Odegaard ameiona. Odegaard venye inakaa.
Lakini kuguza
Huwezi guza. Hapo ukienda unapewa slap. Wenye wanajua vikombe ndio wanaenda hapo. Hapo ukipata ni slap ama kichwa unapigwa head. Security waliweka hapo kwa hiyo kikombe. Aya ya ni mbaya.
Pre-match ulikuwa so confident that Arsenal cannot beat Manchester City.
Can never. Cannot and can never.
Hii confidence ulitoa wapi ndugu yangu?
Bana mimi najua, nilikwambia nilianza timu yangu. Nilikwambia timu yangu hizi poteza. Mambo ya in case achana nayo. Ukisema ati in case Arsenal will win. Nikwambia tena hii story ya in case tena umeweka sana.
Nimewacha.
Huwezi weka in case kwa kila kitu. In case acha timu zingine.
Hii si kukuuliza in case. Hii tu wewe ulisema Arsenal haiwezi piga Man City.
Si haijapiga. Nikwambia ilikuwa kawaida. Ni Arsenal ipigwe. Wapoteze. Man City ina triple. Na Man City wakuwe bado walikuwa wapi? Home, si ndio? Nilikwambia Arsenal Man City haiwezi lose home.
What is the fate of this Arsenal as a club?
Arsenal ni kama washaanza ku lose hope tena. Si ligi bado mko top of the table. Mbona mnaanza stress? Ligi mko on the top of the table, ni Man City tu wako na game moja tano.
Hata GD wako mbele, wako na two goals in her, two GD, two goal difference.
Game in hand moja. 2 GP. Mtulie. Man City wakienda kupiga Burnley itakuwa 70-70. Bado labda.
Alafu sasa watu kila kitu kwa drawing board sasa irudi free.
Sasa ikishakuwa draw 70-70. Sasa kila mtu atabeba mzigo wake na unajua vizuri mwenye atabeba mzigo wake na ataibeba vizuri mpaka mwisho. Ni Man City.
This Arsenal started with quadruple, treble, double, and now the double is at the helm of going away.
Yes. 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 Naona ni treble. Ni treble.
Ni trouble.
Imetoka kwa quadruple, treble, double, sasa ni treble. Hii nimebaki wanabeba. Na wanabeba laana. Arsenal naipenda kuna nani anapenda Arsenal?
Don't do it. Do not do it.
Nani wana kick?
Kwani fai kick chupa?
Hata wewe chupa.
Kwani fai kick chupa?
Hata uogopi.
Kwani fai kick chupa? Kwani fai kick chupa?
A whole bottler. A whole bottler.
Sija bottle.
A whole bottle. Shika hizi chupa.
Sija bottle.
Unafaa upende chupa.
Sija bottle.
Unafaa upende tu una bottle.
Sija kick chupa. Kwani fai kick chupa?
Na usinini chupa.
Kwani fai kick chupa? Kwani fai kick chupa?
Ya chupa.
Kwani fai kick chupa?
Hata uogopi una kick tu chupa.
Kwani fai kick chupa?
Toka hapa.
Toka hapa, toka hapa. Hatuna kick chupa hapa.
Una kick chupa kwa tupo ya bottle.
Hiyo ni onyo, don't kick bottles here. Hatuna una nini wewe?
Why argue with Arsenal fans while you can wait?
Arsenal fan. Unadhani shida ya Arsenal ni nini by the way?
Ai, wakenai kwa mchezo sasa ni mtu kama hujazoea kitu you can love that thing.
Yeah.
Kama ni wewe mtu upendangi kitu, huwezi kuwa ati unataka kuipenda siku ya siku hiyo siku.
Yeah.
Hawapendangi kombe ndio maana wanaiogopa. Ndio maana dakika za mwisho mwisho tunasema why argue with Arsenal fans while you can wait?
Arsenal fan. And now the wait is here.
We are waiting. Now on Wednesday, Man City wakishakanyaga shingo ya Burnley ni 7-7 tu.
Mambo ya bottling uliona kitambo sana.
Niliona.
We ulionea wapi? Nini ilifanya ukaanza kusema Arsenal ni kama inaweza bottle kikombe tena?
Unajua mimi tangu nianze kusupport Manchester United, sasa hiyo Arsenal ikibeba kikombe. So ni kitu nimeshinda kiko kwa mwili yangu, kwa damu DNA.
Yeah.
Najuanga Arsenal lazima tu wapoteze hii kitu.
Yeah.
Na kitu ninaniambiaga tu. Jifanye mlevi dakika nyingine, furahisha maadui, wajibambe. Nilikwambia kitu moja.
Yeah.
Never trust Masagara. Trust Masagara at your own risk.
At your own risk.
Na ni mbaya.
Disclaimer.
Nilikwambia ati wewe nilikwambia ile siku ati na hii mwaka Na hii mwaka hata kama tunasema hivi, hii mwaka inaweza kuwa ya Arsenal.
Wakasema Arsenal ni huyu jamani, kama ni fan wa Arsenal huyu.
Wapi? Mimi support timu ibebi kikombe. Timu hata fan wao, hakuna fan wa Arsenal wameona wakibeba kikombe hivi. Unless kama ni mzee.
What message do you have to the Arsenal fans now that Arsenal wako only 3 points ahead of Manchester City?
Ah, mimi nimewambia kama unajua watapoteza game zingine, watume 2 points.
Wachane nayo.
Hakuna haja ya kucompete na unajua vizuri utapigwa. Kama Newcastle itawapiga. Hata hao wanajua. So badala ya kusumbana Newcastle mwende sio ingiza dakika 7, 8, 9. Pea Newcastle points zake 3.
Arsenal's next four fixtures, yeah?
Yes.
Newcastle, Atletico Madrid, Fulham, Atletico Madrid.
Newcastle, Atletico Madrid, Fulham, Atletico Madrid.
Utawaambia nini?
Ah, mimi nawaambia mazee waweke tu mwili vizuri. Juu sioni kitu watawin hapa. Labda win corners. Na corners siku hizi hata wakiwin corners, hawafungi na corners. So mimi nawahurumia sana. Arsenal bye. Kikombe bye.
Hate Watchers FC, what will you tell them?
Ai, mazee imekuwa successful tena leo. Mungu. Mungu.
Asante Mungu.
Hey! Huyu boys. Huyu.
Sema boys.
Huyu boys.
Mwenye hapo juu.
Huyu boys. Ah, huyu anatujali. Ai.
Arsenal fans wakiomba wabebe kikombe, wewe pia unaomba.
Wasibebe wapigwe.
Toulouse.
Tunakaza mtu wangu, ndio maana tunakaza. Na tumekaza kabisa. Hatuhami. Na hii imeenda.
General.
Yes.
Ndugu yako Arsenal washakanyagwa shingo.
Kabisa.
Solombo pia imeenda.
Yes.
Game ikoje?
Game imekuwa fiti.
Yeah.
Tulikuwa tumeenda kukaza. Na tumekazika. Ikaenda vizuri. Yes.
Mbona ulikuwa na kaza Arsenal ipigwe?
Sasa hao watu hawajazoea kikombe. Si lazima tuwakazie. Wasiende nayo.
Sasa nasikia unasema jana mlipigwa.
Na wakienda nayo. Si tutahama hii Kenya tuende Uganda?
Ha?
Tutahama hii Kenya tuende.
Hata Lewis alisema wakiweza beba kikombe.
Exactly.
Kila mtu aende Tanzania.
Ndio maana tunakaza mtu wangu, ndio maana tunakaza. Na tumekaza kabisa. Hatuhami. Na hii imeenda. Wewe unaona hii?
Bado kuna games mingi sana na bado wako on top of the table.
Unaona hao nyang'au wataweza kula kitu?
Nyang'au tena.
Arsenal si
Nikuulize swali moja. Do you think that Arsenal ndio deadly as a club ama ni mafans wao ndio wa deadly? Ndio wana hype Arsenal sana.
Ni mafans.
Ha?
Players hakuna kitu wanajua, ni mafans tu. Ndio hakuna mdomo. Hakuna mtu.
Player analysis ni players gani umekuomba kwa hii game?
Naweza sema Man City. Man City naweza sema mtu ameni disappoint ni goalkeeper peke yake. Lakini players wote wameperform vizuri. Haaland alikuwa ameshikwa, lakini unaona hadi nguo inararuka, lakini jamaa ana struggle na Gabriel vibaya sana.
Jamaa sasa mamu.
Mamuz. Ai, Mamuz. Mamuz ameua, ameua.
Utaambiaje mafans wa Arsenal?
Arsenal. Nyinyi mtahama. Mnaenda Uganda.
Ufanya nini?
President wenu Museveni.
Kwani wewe hii Kenya ni yako?
Hii Kenya? Si ni sisi. Man U, Chelsea, Chelsea United. Yes, ni sisi tu. Hakuna mtu mwingine. Arsenal wahame, tubaki hii Kenya. Sisi ndio tunajua. Na sisi ukienda Chelsea tuko na kila kitu. Ndio? Man U wako na kila kitu. Man City wako na kila kitu. Ndio? Arsenal wanajua hata Champions League na kaje.
Sijui kama wanajua, labda tuwaulize.
Hawajui.
Waulize.
Mnajua Champions League na kaje? Amjui. Ndio? Premier League mliona lini? In fact, wacha nikwambie, hata wazazi wangu walikuwa wananiambia usisupport Arsenal. Walianza kusupport Arsenal kitambo sana. Hawajaiona kikombe hata moja. Na sasa mimi niingie hapo kweli?
Umesema miaka yao yote ya ndoa
Hakuna waja kubeba hata hivi. Maybe ya chai tu peke yake. Ya chai tu. Na ilikuwa birika. Inaitwa birika. Unajua birika? Hebu watu wa Arsenal mnajua birika? Hiyo ndio mlikuwa mnaweza beba watu wake.
Lakini wewe ulipigwa na Man United.
Lakini Mungu ni kama hapendi Arsenal. Nimeamini Mungu hapendi Arsenal. Yaani dunia yote iko against Arsenal, lakini Mungu hata hawezi tushika hivi. Kwani tulikosea wapi Mungu? Tulikosea wapi? Maadui ametujaa hivi. Nikaamka nikienda kanisa, nikaomba, nikamwambia Mungu saidia hii timu yetu, lakini wapi? Ai Mungu, tulikosea wapi sasa? Tulikukosea wapi jamani?
Pole basi.
Wapi? We are sorry, tumekosea, tumeteseka sana.
Pole basi.
Tumeteseka sisi kama Arsenal fans, tumeteseka sana. Lakini najua Mungu anataka kuaibisha maadui mahali kubwa kubwa. Anataka kuaibisha kwa UCL. Maybe sasa kuja.
Ndio ni kwa nini Arsenal ibebi ligi. Ona geti ya Masagara. Angalieni geti ya Masagara. Ona. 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 Hii ni geti ya Masagara, ameniambia nikuje nimtembelee. Angalieni. Ona geti ya Masagara. Masagara hapa ndiye anaishi. Alafu mnataka Arsenal win. Hapa siwezi ingia hata. Kai. Sasa hii nini? Hii ndio ile Afra anasemanga kenyonyo.
Ona, kai. Hey, adhuri. Kai. Mwadhani. Hey. Aya, hapa pana. Acha mimi nirudi nyumbani. Asante Mungu. Ati jana sasa nimepost venye Arsenal tulipigwa na Man City. Mafans wa Man U wananiambia mimi niwache Arsenal, mimi niende Man U. Mimi niende Man U penye kila mtu akili ni software. Kama Murkomen mwenyewe ni wa Man U, kichwa hakuna. Masagara kichwa hakuna. Obianje kichwa hakuna. Mimi niende Man U penye watu wote ni akili nusu huko, nafanya nini huko? Arsenal until death do Arsenal, not me. Yeah. Otherwise tulicheza fine. Tukicheza hivi game nne, kikombe tumekula. Tolos. Ai. Ai. Wai. Wai. Kai. Hey. Sasa una ai. Hey. Hey. Po saitani sindwe jajua. Hey. Hey. Nataka kuachana na mambo ya mpira nijaribu kucheza pool. Hey. Hey. Dhioko maga. Hey.
Sasa pia hii debate sasa hii iishe sasa hii. Hii debate nataka pia iishe kati ya Bruno Fernandes wa Manchester United, alafu kuna Rayan Cherki, the baller mwenyewe, king of skills pale Manchester City. Nataka mniambie nani mkali hapo? Nani mkali hapo comment section? Juu mimi natambua Rayan Cherki manze. Rayan Cherki anaua kila mtu. Rayan Cherki anachenga, anachenga mpaka staff, coach, assistant coach, wote anamaliza manze. Yeye aliamua ni bao na maassist. Alafu Bruno Fernandes aliamua ni kutoa assist tu. Aliamua yeye ni kutoa assist peke yake. Lakini hapo comment section nataka mniambie ni Rayan Cherki ama ni Bruno Fernandes ule wa Manchester City. Juu mimi Rayan Cherki the baller mwenyewe all day.
So, you want to tell me that we have been humbled, we have been harassed, we have been humiliated, we have been taken down by Manchester City? Hey, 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 hey. This is so disgusting. This is so embarrassing. This is so annoying. This is not even out of this world. Why? How? When we had an opportunity, how? Hey, Arsenal. Hey, hey. Now all of our enemies will be all over talking about how we have bottled. They will be talking about how bad we are, that how football has been saved. Why can't even the element of luck for once be on our side? For once. Why? Hey, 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 Arsenal, why? Why would you do? Why would you spoil my evening? Now everybody's going to be running to me, telling me about how Arsenal is bad, how Arsenal is poor. I don't understand. Hey, hey.
Stay humble, eh? Stay humble, eh? Eh? Stay humble, eh? Ni fire ama si fire? Ni fire ama si fire? Nataka kuambia hivi, hata nyinyi mko na jokes manze. Mtu ambaye hajashinda game 6, una expect akuja shinda Etihad Stadium? Yaani Arsenal 6 games, akona just one win peke yake. Akona just one win. Una expect mimi nimpe win? Ikiwa imetoka wapi jameni? Arsenal ni bottlers. Tungoje tena next season. Tungoje tena next season manze. Sasa ni kuambia hivi Arsenal, stay humble tu. Stay humble, eh? Next season tujipange manze. Next season tujipange bana wewe.
Football is an emotional roller coaster that will take your emotions to places that emotions have never reached. Because what I'm feeling right now, I don't think I've ever felt the way I've felt like this. I've watched the game of football in so many years, supporting Arsenal in so many years. But what these emotions have, where they have taken me today is just crazy. Because we had hopes. We have always been very happy. Our team, Arsenal, has been performing so well the entire of this season. Until towards the end, when we need to win, that is when it doesn't really look good on us. It's actually very, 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 very emotional, very disappointing, very disturbing, and very annoying. We have been good the entire season. Only when it matters the most, we all of a sudden start crumbling. Because I look at the game like the one for today, the squad was okay. They played so well, they were playing so good, they gelled so well, the teamwork was there, we played better, good football. Was a very balanced game if you look at it, awesomely. The only thing that was lacking was the element of luck. If there's luck in football, Then I will tell you luck was not on our side completely. How many posts did we eat? 3 posts. On a normal day, we would have scored those goals. But I on our all right. And the way we played, I'd be honest with you guys, I will still blame like Bournemouth. What? No, I'm even confused. Is this the playing poorly against Bournemouth, playing poorly against Southampton, playing poorly against... Today we showed up. How come? I know, yes, we are still ahead with 3 points. We can only now depend on other teams and hope that be able to either hold Man City for us or at least don't concede. Should we even go ahead and win all these games that we are games? It means that this Premier League is going to be won with goal. If we don't win this Premier League, honestly, that we had a chance, but it looks like we never really took the opportunity and the chance. I don't even know who to blame today. At this point, I've just decided may we just have that luck. May it favor us in terms of that luck, because it's complicated. Anyway, it is what it is. That is football for you.
Sasa hii Erling Haaland niliwaambia hivi. Mlisema scoring machine huwa haonekani jameni. Kwa uwanja niliwaambia nenda nanga haraka manze. Gabriel Magalhaes ako na mshikoshiko mingi. Ako na mshikoshiko mingi manze. Kama hana dem atuambie manze tumtafutie. Kama hana dem atuambie tumtafutie. Erling Haaland mpaka amechoka jameni. Erling Haaland mpaka amechoka. Kama pia Gabriel unafanya forex jameni tuambie na mapema. Sisi tukikuja na kuja na kadem tunakuwekea kama striker hapo. Juu mpaka Haaland manze. Anyway, scoring machine moja pake. Ni Erling Haaland. Ule hawezi shika. Ule sasa ukimshika tu hivi manze ni bao tu. Uliza Gabriel ni anaweza kuambia Erling Haaland ni nani. Hii golden boot Erling Haaland anaenda nayo. Hii golden boot Erling Haaland lazima aende nayo manze. Alafu nataka kuambia hivi. Hey! Hey!
Because I look at the game like the one for today, the squad was okay. They played so well, they were playing so good, they gelled so well, the teamwork was there, we played better, good football. Was a very balanced game if you look at it, awesomely. The only thing that was lacking was the element of luck. If there's luck in football, then I will tell you luck was not on our side completely. How many posts did we eat? 3 posts. And I thought those were clear opportunities. On a normal day, we would have scored those goals. But I guess that element of luck was not on our side. All right. And after looking at this game and the way we played, I'd be honest with you guys, I will still blame it on games like Bournemouth. Why were we losing to Bournemouth? Why were we playing the same way we were playing to Bournemouth? I'm even confused. Is this the same Arsenal that was playing poorly against Bournemouth, playing poorly against Southampton, playing poorly against teams like Brentford? How come today we showed up? How come? I know, yes, we are still ahead with 3 points. But now, in as much as we are ahead, we can only now depend on other teams and hope that these other teams will be able to either hold Man City for us or at least don't concede as many goals. Because as it is, should we even go ahead and win all these games that we are remaining with, and Man City wins all their games, it means that this Premier League is going to be won with goal difference. If we don't win this Premier League, honestly speaking, guys, this one is going to be very emotional to me, because this is the chance that we had, a chance in a lifetime, a chance that presented itself, but it looks like we never really took the opportunity and the chance. I don't even know who to blame today. At this point, I've just decided to leave it to that element of luck. If there is such thing in football, may we just have that luck. May it favor us in terms of that luck, because it's complicated. Anyway, it is what it is. That is football for you.
Ambia hivi, kama inawezekana huyu Rayan Cherki achukua afungwe Kamiti Prison. Rayan Cherki achukua afungwe Kamiti Prison. Rayan Cherki anaua timu manze. Kila siku ni kufunga maassist bana. Ni kufunga maassist. Hii ni pesa. Hii ndio pesa manze. Nataka kuambia hivi, Rayan Cherki next season, just 22 years old. Just 22 years old. Huyu jamaa anashanda manze. Rayan Cherki anashanda manze. Arsenal, poleni. Arsenal poleni. Tunataka next season, next season, next season bana. Football fans, Nataka kuuliza hivi, eh? Nataka kuuliza hivi. Nani anafaa kupewa youngest player of the season? Nani anafaa kupewa hii trophy youngest player of the season? Niko na kijana Nico O'Reilly na Rayan Cherki. Hao ndio vijana wadogo sasa wako on fire manze, eh? Rayan Cherki ako 22, Nico O'Reilly ako 21. Hao ndio vijana wadogo ambao sasa hivi wanashanda sasa hivi pale Premier League. Hakuna mtoto mwingine mdogo anashanda kushinda hao watu. Nataka hapo comment section mniambie ni kijana Nico O'Reilly ama ni kijana Rayan Cherki. Jana mimi singine anachanganyikiwa tena sana. O'Reilly vile ana perform. Rayan Cherki vile anafanya mambo yake shughuli. Anachenga wote jana. Jana amechenga Gabriel na Saliba kwa combine wote wawili. Yaani hapo comment section nataka mniambie ni Nico O'Reilly ama ni Rayan Cherki.
Nimekasirika leo. Leo si. Hey! Hey! Nimekasirika. Nimekasirika. Mtu asijaribu kupita mbele yangu ati leo hicho naweza kukuoja, utakula ngumi ya meno. Ndo inge. Ni mbaya. Hey. What this man, mazi? Hey, pressure ya wa pressure, pressure, pressure.
Mafans wa Arsenal mrelax. Mashabiki wa timu kubwa Arsenal mtulie. Ngoma ndio imeanza. Tulikuwa tunataka tu lose pale Etihad. Tuwapee furaha, lakini ligi tunajua ni Arsenal. Kwani tubebe ligi April? Kwani ligi inabeba mwezi wa 4? Mbona ligi mpaka mwezi wa 5? Tumeona pale kikombe imeletwa pale Etihad. Mwe wenyewe mmejiona kikombe yetu. Mwe wenyewe mmeona haijawekwa nini alama ya nini kamba ya blue, kamba ni za red. Iko na maashiria kwamba kikombe ni Arsenal. Mtulie na mrelax, muhold. Timu ni yetu, hakuna kuhama. Kufa na timu yako bwana. Hii timu hakuna kuhama bwana. Lazima tubebe kikombe. Lazima tubebe kikombe bwana.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't this.
Go inna the light, nice like the road. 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 Go inna the light,